Asante sana mwenyekiti. Ndugu wajumbe, sasa ajenda inayofuata, na kwa ridhaa ya mwenyekiti naomba kuunganisha ajenda ya 8 na ya 9, ambapo ajenda ya 8 inasema kuthibitisha hesabu za fedha zilizokaguliwa za mwaka uliotangulia pamoja na kusomewa mapato na matumizi ya klabu. Na ajenda ya 9 inasema kuthibitisha bajeti kwa mwaka unaofuata. Karibu mwenyekiti.
Naomba nimwalike Makamu wa Rais ambaye ni mwenyekiti wa kamati yetu ya fedha kwa ajili ya ajenda hiyo. Karibu.
Yanga oye! Yanga oye! Ali,
Naam.
nimepewa dhamana ya kusoma hesabu za msimu ambao tumechukua makombe matano mfululizo. Tumemfunga Simba nje ndani. Kufanya mpango kwa uzito wa bajeti hii ninayoisoma, unisogezee lemon pop ama orange pop hapa juu. Asante. Asante. Ndugu wanachama wa klabu ya Young Africans, nianze sasa kuwasilisha taarifa ya mapato na matumizi ya klabu yetu ya Young Africans. Na nianze kwa kutambua itifaki kama ifuatavyo. Mwenyekiti wetu wa mkutano huu mkuu ambaye pia ndio rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Said Ali, wajumbe wa kamati ya utendaji kwa ujumla kama tulivyohudhuria leo, mwenyekiti wetu wa baraza la wadhamini na mama yetu Mama Fatma Karume kwa niaba ya baraza zima la wadhamini, watendaji wa klabu ya Young Africans na wajumbe wote wa mkutano mkuu. Yanga oye!
Oe.
Sasa naanza rasmi. Kwa mwaka wa 2024-25 klabu yetu iliweza kuwa na makusanyo ya shilingi bilioni 25 milioni 697 119 laki moja kumi na tisa na 110. Mgawanyiko wa makusanyo hayo ni kama ifuatavyo. Udhamini na haki za matangazo ilikuwa ni shilingi bilioni 10 milioni 391 laki tatu thelathini na tano na mia tatu na arobaini. Mapato ya milangoni ilikuwa ni shilingi bilioni 1 milioni 647 548 655. Wanachama tujipigie makofi kwenye eneo hili. Kwa msimu uliokwisha tumeweza kuichangia klabu yetu bilioni 1.6 kama mapato ya milangoni. Hongereni sana. Eneo jingine linalochangia mapato ya klabu yetu ni ada za wanachama ambazo rais wetu amekwisha tangulia kuzieleza, ilikuwa ni shilingi bilioni 1 milioni 119 laki tatu elfu tisa mia nane na kumi na tano. Hongereni kwa mara nyingine wanachama wetu. Kwa msimu huu uliomaliza tuliweza kupata zawadi zinazotokana na ushindi wa mataji mbalimbali, nazo zilikuwa bilioni 3 milioni 89 laki tisa sitini na saba na shilingi 600. Kwa kuwa bajeti yetu ilikuwa na nakisi ikilinganishwa na matumizi yaliyohitajika kuweza kupata mafanikio ya msimu uliokwisha, klabu iliweza kupata mapato mengine ambayo ilikuwa ni michango, misaada, lakini pamoja na mikopo kutoka kwa wahisani na wafadhili mbalimbali yenye thamani ya shilingi bilioni 9 Milioni 448 laki 957 na shilingi 700. Kwa hiyo jumla ya mapato kwa klabu kama nilivyotangulia kuisema ni shilingi bilioni 25 milioni 697 laki 119 na shilingi 110. Matumizi kwa msimu wa 24-25 klabu yetu ilikuwa na jumla ya matumizi bilioni 25 milioni 389 laki 969 na shilingi 912. Matumizi haya ni mjumuisho kama ifuatavyo: mishahara na marupurupu mengine ilikuwa ni shilingi bilioni 8 milioni 44 laki 583 na 496. Gharama za usajili bilioni 5 milioni 138 laki 874 722. Gharama za maandalizi ya mechi, usafiri, chakula na malazi ilikuwa ni shilingi bilioni 5 milioni 118 laki 762 488. Motisha kwa wachezaji na benchi la ufundi ilikuwa ni bilioni 2 milioni 780 laki 6 na elfu 6 na shilingi 500. Michango ya kisheria ambayo inajumuisha kodi, NSSF, PS, NSSF, WCF, PI kwa maana ya TRA, SDL ni shilingi bilioni 1 milioni 147 elfu 78 606. Gharama za uendeshaji za kiutawala bilioni 1 milioni 600 laki 799 na shilingi 29. Gharama za kambi milioni 567 laki 416 na 450. Gharama za masoko zikijumuisha kutafuta wanachama wa klabu ya Young Africans ni shilingi milioni 295 laki 160 430. Gharama zinazoendesha mikopo tuliyopata kutoka kwa baadhi ya benki ni shilingi milioni 696 laki 688 na 194. Hii inatengeneza jumla ya matumizi bilioni 25 milioni 386 laki 966 na shilingi 912. Kwa mahesabu hayo ambayo ni ya mapato na matumizi, klabu yetu imeweza kuwa na bakaa ya kifedha na sio faida, bakaa ya kifedha kwa msimu uliomalizika ya shilingi milioni 300, milioni 307 laki 149 198. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha hesabu za matumizi na mapato kwa msimu wa 24-25.
Asante mwenyekiti wetu wa kamati ya fedha. Wanachama, tumepokea, tumethibitisha. Makamu wa Rais, naomba uendelee na ajenda inayofuata ya bajeti ya msimu wa 25-26.
Asante sana mwenyekiti. Yanga oye! Bajeti yetu ya mwaka 2025-26 imeongezeka kwa takriban asilimia 32, na maeneo makuu ambayo yameongeza ukubwa wa bajeti hii nitayataja kama ifuatavyo. Eneo la kwanza, tumemsikia rais wetu akitupa taarifa ya kwamba ndani ya wiki mbili zijazo club itakuwa imekabidhiwa hati yake ya eneo letu la Jangwani. Katika maandalizi ya kazi za awali, klabu imetenga kiasi cha fedha ambacho nitakitaja baadaye kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi kwa msimu huu wa 25-26. Eneo la pili ambalo limeongeza ukubwa wa bajeti yetu hasa kwa upande wa matumizi ni kuongeza thamani ya kikosi chetu cha klabu ya Young Africans, hasa kwa kuongeza wachezaji wenye uwezo mkubwa, lakini pia kuongeza thamani kwa wachezaji wetu wazawa akiwemo Clement Mzize, wakina DickSON Job na wengineo ambao tumeongeza mikataba lakini na kuwasajili kwa msimu huu. Eneo la tatu ambalo limeongeza ukubwa wa bajeti yetu, hii ni bajeti ya Champions League. Tumekwisha chukua makombe mfululizo nyumbani, tunataka kuendelea kuyachukua, lakini tukiwa tumejiwekea malengo ya kufika mbali katika msimu huu kwa Champions League. Hivyo tumeongeza motisha na motisha kwa wachezaji na timu nzima. Lakini sio timu kubwa tu, lakini timu zetu zote kwa maana ya timu ya wanawake na timu za under 17 na under 20 zote, ili tuweze kupata mafanikio katika timu zetu zote tunazoziendesha. Kwa ruhusa yako mwenyekiti, sasa naomba nisome mchanganuo wa mapato na matumizi kama ifuatavyo. Kwa upande wa mapato, udhamini na haki za matangazo, tunatarajia kuwa na makusanyo ya shilingi bilioni 11 milioni 430 laki 468 474 shilingi. Mapato ya milangoni tunatarajia tuweze kukusanya bilioni 1 milioni 977 elfu 58 386. Ada za wanachama pamoja na makadirio haya, lakini niwaombe nitoe rai kwa wanachama wetu wote, ni eneo ambalo inabidi kuliwekea msisitizo, ni eneo ambalo linazidi la kuongeza nguvu zaidi, na leo tumewaalika hapa waratibu wetu wa mikoa yote Tanzania, tukaweke nguvu, tukaongeze kasi, kwani sisi ndio wenye Yanga na sisi ndio tutakaoiendesha klabu yetu ya Young Africans. Tunatarajia ada za wanachama tuweze kukusanya bilioni 1 milioni 455 laki 1 elfu 2 759. Kwa kuwa tuna malengo ya kufika mbali kwenye mashindano ya Champions League na kwa kuwa tumejipanga tuchukue yale yote ya hapa nyumbani, tunatarajia zawadi za ushindi kufika bilioni 4 milioni 425 laki 954 na shilingi 640. Mapato mengineyo tunatarajia yawe bilioni 1 milioni 540. Jumla ya mapato tunayotarajia kuyakusanya klabu ya Young Africans kwa 25 26 itakuwa ni bilioni 20 milioni 728 laki 584 na shilingi 659. Matumizi, mishahara na marupurupu mengine inatarajiwa kufika bilioni 9 milioni 637 na shilingi laki 2. Gharama za usajili na uhamisho wa wachezaji bilioni 7 milioni 480. Gharama za maandalizi ya mechi, usafiri, chakula na malazi bilioni 6 milioni 142 milioni laki 514 na shilingi 986. Michango ya kisheria bilioni 1 milioni 261 laki 786 467. Gharama za kiutawala bilioni 1 milioni 760 laki 878 na shilingi 929. Gharama za kambi shilingi milioni 680 laki 899 na 740. Gharama za masoko shilingi milioni 324 laki 676 milioni shilingi laki 676 na 473. Gharama za awali za ujenzi wa uwanja wa Young Africans Jangwani, klabu imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya gharama za awali, na naomba nitoe ufafanuzi kwenye eneo hili. Bilioni 1.5 sio gharama za kujenga uwanja. Uwanja tutaujenga kwa ubia na mwekezaji ambaye amekwisha onesha nia ya kuwekeza katika uwanja wetu. Lakini kama club tuna wajibu, tuna majukumu ya kuhakikisha tunafanya maandalizi ya awali katika kuliandaa eneo kuwa tayari kwa ujenzi ambao kama tulivyokwisha ahidiwa na wizara tunategemea kupata hati yetu ndani ya wiki 2 zijazo. Na sisi kama club tumeshajiandaa, tutakapopata tu hati tutaanza maandalizi ya awali.
Wakati tunasubiria kikao cha kamati ya utendaji maalum kama alivyotangulia kusema rais wetu, kitakachokuwa na kazi moja tu ya kupitisha azimio na makubaliano na mwekezaji katika uwanja wa Jangwani. Gharama za kifedha ni shilingi milioni 866 laki tano kumi na saba, laki tano sabini mia saba na kumi na sita. Jumla ya matumizi kwa mwaka 26, 25 26 itakuwa ni bilioni 33 milioni 686 laki nne elfu sita na shilingi 735. Kwa mwaka huu tunatarajia bajeti yetu iwe na ukubwa huo, lakini hailingani na mapato niliyoyatangulia kuyaainisha mwanzoni. Hivyo tunakuwa na nakisi ya shilingi bilioni 12 milioni 957 laki nane ishirini na mbili na shilingi 76. Bilioni 12 lazima zipatikane ili kuhakikisha mafanikio tunayoyataka kwa msimu wa 25 26 tunayatekeleza, tunayatimiza na tunakutana tena katika AGM ya mwakani tukipongezana kwa mafanikio kama tunavyopongezana leo. Kama kamati ya utendaji tumedhamiria kuhakikisha tunaongeza nguvu katika kupata wadhamini na wafadhili mbalimbali katika kuongeza thamani ya klabu yetu ya Young Africans. Kwa msimu huu tumeona tayari amekwisha anza kuongezeka haya kwa mkataba wa miaka 3. Tayari klabu iko katika mazungumzo na wadhamini wengine kwa ajili ya kupata fedha na vyanzo vipya vya mapato. Lakini kwa kuwa uti wa mgongo wa klabu yetu ni wanachama, hakuna namna sisi kama wanachama tutaepuka kuwa sehemu ya kuupunguza mzigo huu. Klabu ya Young Africans wanachama 91,000 ambao pia sio wote tunalipa ada, inabidi tuongeze nguvu na jitihada katika kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio ya klabu yetu kwa kuchangia ada zetu za wanachama. Eneo jingine, tumewasikia wanachama kadhaa wakitoa rai kuwa na tiketi za msimu ambalo tayari kama club tumekwisha anza kulifanyia kazi. Na eneo jingine ambalo tunakwenda kuliboresha katika kuhakikisha wanachama wanakuwa sehemu ya michango ya klabu yao ni kwenda kufanya kwa lugha ya kigeni wanayoita automation ya makato ya ada za wanachama. Kwa maana unapofika msimu kumaliza, kila mwanachama kupitia mitandao ya simu aweze kuwa anachangia ada yake moja kwa moja kwa klabu yake. Baada ya kuwasilisha taarifa hiyo, mwenyekiti, kwa ridhaa yako sasa naomba niwasilishe taarifa ya mapato, bajeti ya mapato na matumizi kwa msimu wa 25-26. Asante sana.
Tumpigie makofi mwenyekiti wa kamati ya fedha na makamu wa rais wa Young Africans. Ndugu wanachama na wajumbe wa mkutano mkuu, bajeti yetu ya msimu unaofuata ni bilioni 33. Na kutokana na mapato tuliokuwa nayo kuna mapungufu ya almost bilioni 12 kufikia malengo. Tuna jitihada na wajibu wa kuhakikisha tuna cover hilo gap kwa mapato yanayotokana na wadhamini, lakini ada za wanachama. Naomba kuileta kwenu ombi la kupitisha bajeti ya bilioni 33. Imepita? Asanteni sana. Katibu.
Asante mwenyekiti na wanachama. Kabla tujaendelea na ajenda inayofuata, napata taarifa Ali una chochote, tafadhali karibu.
Chochote hakiwezi kukosekana hapa kaka. Ndio kazi yangu hiyo. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, tumeshasikia hapa bajeti yetu ya fedha kwa msimu uliomalizika na bajeti yetu kwa msimu wa 25 26. Na kwa sauti moja tumekubaliana bajeti hiyo tumefanyaje? Tumeipitisha. Tangazo langu kwenu ni dogo sana.